Katika Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku si nyingi. Wagawie sehemu watu saba hata wanane, hata wanne, no hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini ama kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala. Mstari wa 4, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyayo mambo yote. Nasema mstari wa 6 na wa mwisho, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii ama hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Sasa huo ndio nasaha zangu za sikukuu hii ya watoto mwaka 2020, 2020. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hayo maandiko katika kitabu cha Mhubiri, yana methali methali hivi ndani yake, lakini nitaka niseme tu mambo mawili tu ya msingi nitaka niyazungumze, na haya ndiyo makuu kabisa kwenye nasaha hizi. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza juu ya utayari wetu sisi kama wazazi wa kimwili, utayari wetu sisi kama wazazi wa kiroho, wa kuwajibika kwa ukarimu wote utakiwao kwa watoto wetu, kwa sababu siku moja na sisi tunaweza kuja kuwa katika hali ya uhitaji mkubwa sana. Siku moja inawezekana tukawa katika hali ya uhitaji mkubwa sana kiroho, ama inawezekana tukawa katika hali ya uhitaji mkubwa sana kimwili, na watoto hawa kama tutakuwa tumewalea vizuri, watakuja kutusaidia, watakuja kutufaa. Na nilimsikia mtoto wa Mgolole hapa siku ya Jumanne alisema sisi watoto, Katula anasema nilikuwa naona maanza kugusa na saa zangu kwamba sisi watoto wao saa hizi kazi yao ni moja tu, ni kusoma, ni kula kitabu. Ya pili ni kuomba hela kwa sisi wazazi. Wana kazi hizo mbili tu, moja ya kusoma, ya pili ni kuomba hela. Na walituomba sana hao watoto kwamba tusichoke wanapotuomba pesa. Zinaweza kuwa za matumizi shuleni, inaweza kuwa ni za ada, inaweza kuwa za mavazi, inaweza kuwa ni za matumizi, inaweza kuwa ni sadaka kanisani, inaweza kuwa ni Biblia, inaweza kuwa naomba kalamu, inaweza kuwa naomba daftari. Saa hizi kazi yao ni kuomba tu. Na sisi sasa Biblia inasema tutupe chakula chetu usoni pa maji, maana tutakiona baada ya siku sio nyingi, tutakuja kula mavuno yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wazazi, lakini pia hata kwa kanisa zima, kwamba ndugu zangu, tuendelee kuwa tayari sisi kama wazazi wa kiroho na wa kimwili kuwajibika kwa ukarimu wote unaotakiwa kwa watoto wetu, kwa sababu siku moja na sisi wenyewe tunaweza, kumbuka hilo neno tunaweza, ni la muhimu sana. Tunaweza kuja kuwa katika hali ya uhitaji mkubwa kiroho ama kimwili, nao wakatusaidia, wakafanyika kuwa msaada mkubwa kwetu.